We want to take a look at the papers. What do you have?
Taifa Leo, Taifa Leo hapa, taarifa kubwa ni uamuzi wa kihistoria, mambo ya Marekani haya, lakini niko na interest moja hapa ya taarifa moja, nasema mpango wa maseneta kuokoa MCAs, kwamba wanataka mabunge ya kaunti huru kifedha, kuwapa uhuru kutoka kwa magavana, like they need the MCAs sasa kucontrol development kits, so wakuwa wanapewa wao pesa kama MCAs, kama ni 25 million, ajue yeye vile atakavyofanya. Currently ziko tu under the county government, ambapo ni pale iamuliwe kwa executive, alafu wao ni oversight.
Executive.
But the senators sahii wana mpango wa kwamba wawe MCAs pia wako na uhuru wa kuwa na hiyo pesa.
Oh, okay. For Mombasa here, there is an MCA, I think from Bamburi Ward.
Yeah.
Alipeleka mswada katika bunge la kaunti ya Mombasa kwamba kuwe na sheria ambayo governor atatengea pesa kila wadi because kuondoa hiyo kwamba governor ako na powers za kuamua ni miradi gani unapata kwa wadi yako.
Okay.
So watu wanakaa kama hao watu wenye tu wanatumika, you can't do anything, yeye tu ndo ako na powers na hizo. So I think it's a good idea for those MCAs kukuwa na kit.
But that is pretty much what devolution is all about. It's like saying that we don't want the national government to hold all the power and let it trickle down to the county governments. Now, when they disburse money to the county governments, it should be
Should also be disbursed to the ward levels.
To the ward level.
disbursed to the ward levels.
But huku inabakingi na executive. He or she makes the call.
I don't mind me so long as there's accountability. But even out this MCAs, this whole time, kazi yao ni nini?
Oversight.
It's oversight.
Yeah.
Ni wabunge tu.
So if their role is to oversight and they have counties, there are counties where there has been no development, for lack of a better word. It's been work. You've been elected as a governor, but there are a lot of problems in your county. Isn't it the role of the MCAs to call this out?
It is.
Yes, it's
But they are normally bought.
Exactly. So these same people who cannot call out the county government are the ones that we want to
But you know, if they have kit, it's more so of kama hii NGCDF.
equip with money.
Sisi unaona madarasa yanajengwa, police stations zinajengwa. So huko chini.
Salim, this is just another way of corruption.
Exactly.
Come on.
Hata mimi pia naiona hivyo.
This is just another way of corruption. It's just another way for money to trickle down to more people who will be stealing it.
No, but at least tutaona 1, 2, 3. You see, for example, saizi county government, kuna vitu vimefanywa but very kidogo sana.
Azi.
But hiyo pesa ikikuja huku chini, ni shule ngapi zimejengwa? As much as pesa inaliwa, lakini kuna madarasa yamejengwa.
Hata
MCAs watafura vichwa sana.
tumeiona huku chini. Tumeiona huku chini. Let's stop saying huku chini, ile tumeiona at the county level. Pesa has been trickling down at the county level.
Yes.
But we've also seen the county government also waste the money, waste the resources.
Yes. So wacha tu ipotelee hapa kwa wadi karibu na mwananchi.
Yeah, because now if you're going to trickle it down, huku no.
Wacha tu ipotelee hapa kuliko ikae central hapa kwa governor.
Watch our, let them oversight.
Wacha ikuje. Wacha tu wapate.
Walimu jela kwa wizi wa mtihani. So kuna walimu kadhaa ambao waliweza kushikwa jana kwa sababu walishikwa wakipiga copies ya some papers ambazo tayari zinaendelea.
Tena.
That means yeah, tumerudi kule kwa kuanza exam cheating, imerudi pale pale.
Is that in Homa Bay? Okay.
But at least vile walivyokamatwa pengine itakuwa na msukumo wa kwamba wengine wasijiingize katika masuala kama hayo ya wizi wa mitihani.
But mi nawashangaa kwa kweli. Hiyo paper ikikuja iko na jina ya mtoto. The paper ikikuja iko na jina ya Miriam. What are you doing?
Si unaenda unasambaza?
Unasambaza wapi? Hiyo paper ikitoka inafaa iende kwa class. So hawa walikuwa na print, kuna mtoto ako hospitali. Ndio walikuwa na, sijui sasa walikuwa wanafanyaje, because the paper is already shatolewa, wengine wanafanya, so huyu ni apeleke. So walikuwa wanampelekea aje? I'm trying to figure out. You huwezi make.
Ay, cheating is cheating bwana. If you have the question paper, yale maswali ndiyo muhimu. The name of that student is
Does not
Ndio.
not, yeah.
matter.
So but by the time unachukua, Ilikuwa ishafunguliwa, wale wako kwa class Wanaendelea na hiyo paper.
Wanaendelea. Si kuna ile design ya kwamba
But it's because you don't remember there are times where certain schools would start exams an hour earlier and then wale wengine baadaye.
So hiyo difficultness.
That's how people used to steal exams.
Wacha waibe.
What do you have?
What I have hapa, Ruto headache in picking Interior CS. Do you think kuna kichwa inamuuma?
I don't think so.
I mean, because everybody has been wondering who is going to replace Kithure Kindiki.
Yes. Sahii tuko na kaimu acting in the name of Mudavadi. So anaumwa na kichwa na nini?
I can feel it because probably yeye pia ako na mtu ambaye yuataka.
Alafu kuna watu wanataka.
Ehe, hapo sasa.
Na asubuhi nimeona mahali jamaa anasema, he's an advocate, eh? Ama lawyer, whatever, so sijui, but I think ni lawyer, but anawakilishanga mtu kwa court, so ni advocate. Anasema yule mtu mwenye mimi nilisupport saizi yuko ndani ya serikali na mwenye sikumsupport ako nje ya serikali, na the person that is in government is the one who is running the government right now, na he is very expensive. Could it be the expensive part of it ndio inampatia president headache?
Shida.
The other R, of course it's the other R, ni Raila.
Oh. Ni hiyo tayari. Hiyo, that's it. So Raila Odinga lazima tu ako na ile pressure ya kwamba I need this slot. Alafu bado huyu pia ana feel like ni slot yake. So nadhani hizo ndio vitu zenye Yeah.
So Raila ana make demands.
Na ujue akikosa kupewa
Which slot are they fighting for?
Si ni Interior ndio iko open.
Interior CS. Ya Kindiki.
But why are we mentioning Azimio leader here? He's already running for the AUC chairmanship.
No.
But the party has iko na viongozi na as much as yuko nje, but ana signals.
No.
They want their own.
Ana signal hao watu.
Okay.
So
Since you're talking about Azimio and People Daily, there is Azimio in slow death as allies announce plans to quit alliance. And I will start with the Wiper leader, Kalonzo Musyoka, and his allies have disclosed that they were planning to form a new political coalition.
Niliwaona.
A good move for them. Of course, ukitaka kukua unaweza jaribu vitu vyote. Because right now wako Azimio, lakini ni nani kiongozi wa Azimio?
Yeah.
So hapo ndio kuna issue kubwa. So,
Nyong'o ni kiongozi wa nini?
ODM.
Wa ODM.
Yeah. But still Raila Odinga is the leader wa Azimio.
Yeah.
Yeah. So unapata hakuna kitu kikubwa chenye wanaweza fanya under Azimio. That's why uliona Martha Karua alijitoa and hawa pia wanajitoa. So they are trying to at least create ka bargaining power ka kivyao. Because
I think their agendas don't align.
You see the problem,
Politics is all about Interests.
interest, yeah?
The problem na hizi vyama, huyo Kalonzo mwenye umetaja ako na chama Wiper. But part ya wabunge wake walimdisobey. Wakaunga mkono kuondoka kwa Rigathi. Mutuse ni wa Chap Chap. Sawa. Wabunge wa Wiper walisaini kitu na wakapiga kura kuondoa actually wanne. So who is he leading? That's the problem.
Party ni yake lakini.
Party ni yake, ni mradi wake, ni biashara yake, but there is nothing that Kalonzo can stand awaambie Wakenya kitu wamwelewe.
We sema tu there is nothing that Kalonzo can stand and tell you. You as Salim Barisa. There are people who still value his voice and his leadership. You.
Mimi I have an example that his own MPs wenye wamechaguliwa na chama chake, actually four of them decided that wewe hatutakusikiza.
He is a leader.
That is four amongst many.
It happens.
I will say, yeah, there are a lot of Kenyans, and for him to also be in the political space that long, we cannot just render him irrelevant.
Exactly. Remember, he was once the vice president. So bado ni it's a name.
Yeah.
Vice president by virtue of what?
He still holds No, it's not about merits.
Tusi twende na merits.
We're going to go with opinions. He still holds value.
So value of what?
Okay, now if According to you, in your opinion, you feel like I cannot listen to him, then that is according to Salim.
It's not about listening to him. Akona kuna kitu hakuna.
It still holds weight.
Itakuja, itakuja.
Itakuja tu.
Oh, okay. Ombeni Mungu.
On People Daily here, there is dark arts police used to subdue Gen Z protests. That is on People Daily. Reports by government agencies bring to light details of operations that rain on illegalities by the country's law enforcement. Now, this is a report by the Kenya National Human Rights Commission. And it says that police resorted to abductions, forced disappearances, arrests, torture, and looting to deal with anti-finance bill protests called by youths in June. And the Independent Policing Oversight Authority has released a damning report revealing how the police officers wore civilian clothes, used unmarked cars, and distorted police cars to enable them to commit atrocities without being identified.
Someone said police are not involved.
Yes. But you see, the fact that every single time something happens and something that we witnessed, Evie, and people come and say it is not the police, you know?
Yeah.
Goons infiltrated the protests. If you were shot at, does not mean that you were shot at by the police. But as Kenyans, we are seeing what's going on. What does that mean? We're being ignored.
Yeah, sure.
And then tunatreatiwa ni kama sisi ni Yes.
others. Ni kama hatuna umuhimu mkubwa sana. Na someone somewhere is playing us.
And somebody will come up and say that this report ni uongo.
Exactly.
Hiyo ni ya IPOA. Hiyo ni ya IPOA.
This is IPOA and KNCHR. That's the Kenya National Human Rights Commission.
Okay.
Yeah, and Independent Policing Oversight Authority.
Could it be wale watu wenye pia mi niliwaona hao watu, yale maneno Abdi Daib alisema, could it be hao watu wenye niliwaona wenye hawakuwa kwa sare rasmi ya polisi, could it be ni hao watu from the other side?
Which other side?
Yenye Daib alisema the other day.
Aizi. Tuache, in fact, hiyo narrative tuachane tu nayo.
Assuming ni hao, but the police were also there. Kwa nini wa-allow watu wafanye hivyo?
Ona, Salim, every single time somebody's trying to picket, we see the police in the streets. We see tear gas. It doesn't matter who. Itakuwa lecturers, itakuwa doctors, itakuwa nani, we see them. Now, we cannot start blaming other governments for our misfortunes here.
Yeah.
We cannot start saying that other governments are organizing this in our country. You get a hold on your house.
But those people who are hooded.
Well, you don't remember there was a time they said they shouldn't, police should not dress in civilian clothes.
Yeah.
But so civilian clothes walikuwa wako na gari za serikali unaziona, lakini wale gari zao hata.
Anyway, what story is making headlines for you today? 0700917917. That is the newspaper review. Good morning.